Neno la Mungu linakutengenezea mitazamo. Ulishaona hasa tukiwa vyuoni, watu ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, mkaka na mdada, wanaangalia zile movie, tamthilia za Kifilipino, wanaangalia zile movie alafu hawajui kwamba zile ni movie, wanadhani ndio maisha. Wanachukua, wanakopi, wanaenda kuja kuishi huku duniani. Wanataka kuanza kuishi na wenyewe mapenzi ya Kifilipino. Kila mahali wako wamebebana tu, wamekumbatiana, wanabusiana hadharani, wanadhani yale ndio maisha. Kwani sababu wameangalia yale, then yameshape maisha yao, yanatengeneza mitazamo yao, yanatengeneza fikra zao, yanatengeneza uwezo wao, namna ya kutafsiri mambo. Paulo anasema ninyi ni barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwenu, inayosomwa na watu wote. Anamaanisha nini? Kwamba ninyi ni matokeo ya kitu tunachofundisha sisi, kuonekana kwenu. Anasema ninyi ni barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwenu inayosomwa na watu wote. Maana nini? Paulo anasema kwamba tulikuja kwenu tukaandika vitu kwenye mioyo yenu na vikashape maisha yenu, vikatengeneza namna mnavyotembea, namna mnavyoongea, namna mnavyovaa, namna mnavyohusiana na watu. Alafu huko nje kila mtu akiwaangalia anaiona ile barua yetu sisi tuliyoandika ndani yenu, kwa sababu ndio imeshape maisha yenu. Kwa neno la Mungu linaweza likashape maisha ya mtu, lina shape mwenendo wa mtu, lina shape kuvaa kwake, lina shape kutembea kwake, lina shape kuongea kwake, lina shape kila kitu kwenye maisha yake, lina shape kila kitu kwenye maisha yake. Neno la Mungu linakutengenezea fikra ambayo inaongoza swala zima la maisha yako. Neno la Mungu. Kwa hivyo ulivyo ni matokeo ya vitu fulani ambavyo vimeshape fikra zako, mitazamo yako. Hivyo ulivyo, lazima kuna mahali ulipita, aidha ukatazama au ukasoma au ukasikiliza, vikaingia ndani vikatengeneza maisha yako. Kama ni vibaya vinakuweka vibaya, kama ni vizuri vinakuweka vizuri. Mungu akamuuliza Adam, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Sababu mimi sijakwambia. Nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Aliyekuambia kwamba uko uchi. Je, umekula tunda la mti niliyokuambia usile? Angalia ule tunda lilikuwa ni nini? Tunda la mti wa ujuzi. Mti wa ujuzi. Ujuzi maana ni maarifa. The tree of knowledge of good and evil. Ni mti wa ujuzi wa maarifa ya mema na mabaya. Maana kuna taarifa, maarifa, kuna taarifa umezisoma, umezisikia, umezitazama, zikashape maisha yako. Kwa maana unapokaa kwenye neno, unapokea taarifa sahihi za kushape maisha yako ambazo ndio zinakupeleka kwenye hatima yako kwako.